Bwana ni mwema
Wakati wote
Wakati wote.
na wakati wote.
Bwana ni mwema.
Bwana ni mwema.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu pendwa cha kujifunza Biblia. Tumekuwa na robo hii tukiwa tunajifunza kitabu cha Marko kupitia mwongozo wetu huu wa kujifunza Biblia ambao unaonekana kwa namna hii. Umekuwa mbaraka wa kipekee, na tukiwa somo la saba, natumai limezidi kuwa la mbaraka. Somo la wiki hii tunatembea na kichwa kinachosema kuwafundisha wanafunzi sehemu ya kwanza. Tukiwa siku ya Jumatatu, kichwa cha somo kinasema gharama ya wanafunzi. Kabla tujaanza, tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya wakati huu. Tunapoanza mjadala huu wa lesoni, tunamwomba Roho wako mwema akawe pamoja nasi, yale ambayo tunaenda kujifunza tukapate kuyaishi, kwani tunaomba kwa Yesu Kristo, amina.
Amen.
Gharama ya wanafunzi. Naomba nianzie kusoma kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 31 hadi 33. Anasema akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu na makuhani na waandishi na kuuawa na baada ya siku tatu kufufuka. Tukiangalia fungu la 31 tulizungumza kwamba somo la siku ya jana tulikuwa tunamwangalia Yesu Petro akamtambulisha Yesu kama Masihi. Na baada ya Yesu kujitambulisha kama Petro kumtambulisha Yesu kama Masihi, Yesu anaanza kuambia kwamba anaelekea wapi. Nadhani ni kitu cha muhimu ambacho tunaanza kukiangalia. Hii ni mara ya kwanza Yesu anaanza kuambia wanafunzi wake kwamba kwa kuwa mmeshatambua mimi ni Masihi, sasa mtambue kwamba kinachonipasa ni nini. Nitaenda kufa msalabani, lakini anawapa tumaini kwamba nitafufuka siku ya ngapi? Siku ya tatu. Lakini anaposema hivyo, anasema fungu la 32, naye alikuwa akinena neno hilo waziwazi. Petro akamchukua, akaanza kumkemea, akageuka. Sasa huyu ni Yesu anageuka. Akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Huyu Petro ambaye ametoka tu kumtambulisha kwamba ndiye Masihi, sasa hivi tena anaitwa Shetani. Inakuwaje hapo Mwalimu Lucas? Hebu tusaidie.
Okay. Hii ni very interesting. Na ukija kuona hajafanya kitu kibaya.
Ni kweli?
Hajafanya kitu kibaya. Anaonesha huruma kama ambayo Kristo alionyesha kwa yule bwana wa kwamba sisi tumetembea na wewe muda wote huu, miaka 3, si ndio?
Ndio.
Sasa unasemaje haya mambo? Sisi tupo tutakusaidia. Kwa hiyo ana express sympathy yake kwa Kristo, na kweli ilikuwa ni sympathy ile. Lakini Kristo anamkemea kwamba rudi nyuma shetani wewe. Kristo alikuwa na jicho ambalo ni spiritual. Ukisoma somo lililopita kuna kipengele fulani kwa chini. Wakati Petro anasema mara ya kwanza anatambulisha Mesaya, Masia, Kristo alimpa prize. Akasema tena uliyesema sio wewe, kwa sababu umefunuliwa siri na Baba yangu wa wapi? Wa mbinguni. Si ndio? Lakini hapa yule yule aliyempatia, si ndio, prize, anamwambia hapana, si ndio, rudi nyuma shetani wewe. Ya Yesu aliona kwamba aliongea yale maneno ama ule msukumo wa Petro kuongea yale maneno haukuwa wa kwake binafsi, isipokuwa ulikuwa ni wa shetani.
Shetani.
Kwa hiyo analikemea pepo limtoke Petro ili sasa mambo yaende sawa.
Pepo. Sawa.
Kwa hiyo kitu ambacho ninachotaka kusema hapa ni kwamba kuna wakati mwalimu unaweza ukaongea neno ambalo ni sawa kabisa, lakini changamoto ikaja ya kwamba hilo neno uliloliongea pamoja na kwamba ni sawa, je, is it you? Ni wewe?
Au lina mvuto gani?
Au lina mvuto gani? Si ndio? Kwa haya yote tunafaa kujua ya kwamba nimeongea, lakini je, nikiwa chini ya mapenzi ya Kristo ama ni ya kwangu mwenyewe? Kama ni ya kwako mwenyewe, nenda ureview uliyoyaongea. Si ndio? Last time tulijifunza kitu kimoja mwalimu, ya kwamba kuna wakati ibada inaweza kuwa inaendelea mahali, alafu somewhere yakaerupt mapepo, si ndio?
Ndio. Yaani kweli.
Yakaongea ukweli wote, si ndio? Je, ni sawa kuyasikiliza yale maneno ya mapepo? Hata kama pepo anaongea ukweli kiasi gani, na kimsingi aliyemtambulisha wa kwanza Kristo kwamba ni Mesaya sio Petro, ni mapepo, lakini hayakuchukua yale maneno into consideration, si ndio?
Ni mapepo. Ndio.
Kwa hiyo pepo kwa namna yoyote, hata kama anaongea ukweli kiasi gani unabubujika, si ndio? Puuza maneno ya pepo, kemee Pepo.
Ya pepo.
Na kwa namna hiyo kuna mstari mwembamba kabisa mwalimu, si ndio?
Ndio.
Kati ya wema pamoja na uovu, si ndio? Kidogo unaweza kuwa ni mwema 100%, lakini kidogo tu unaweza kuwa ni mwovu 100%. Huyu Petro anapraiziwa, huyu Petro ana thumb down. Ya kwamba no, si ndio? Toka. Kwa hiyo tunahitaji kukaa chini ya miguu ya Kristo kabisa kabisa, si ndio? Ili tusiseme yaliyo mapenzi yetu, ila mapenzi ya nani? Ya Kristo, kama ambavyo Petro aliongea. Nashukuru sana mwalimu.
Nambarikiwa sana mwalimu Lucas.
Asante.
Tunapokuja kwa sehemu ya pili, kichwa chetu cha somo kinasema gharama ya wanafunzi. Labda sasa tuje hapo. Kama mwanafunzi wa Kristo, nina gharama gani ambazo nitakuwa nizihesabu kabla sijaanza hiyo safari?
Asante mwenyekiti. Kwanza Yesu mwenyewe anaanza kusema yeye mwenyewe anaenda wapi. Baada tu ya kumtambua yeye ni nani, anasema yeye mwenyewe anaenda wapi kama mlivyotangulia kusema.
Ndio. Ndio.
Na kama tukijua yeye anaenda wapi, kama wanafunzi au wafuasi ambao ametuita tumfuate, inabidi tujue kwamba na sisi tunaenda wapi.
Ndio. Tunaenda wapi?
Kwa sababu lazima yule tunayemfuata lazima tufuate njia anayoipitia.
Anayoiendea.
Basi ni naomba tusome
Ndio.
Marko sura ya 8 na aya ya 31 hadi 38 inasema, akaanza kuwafundisha. Samahani, na hiyo umeshaisoma 34.
Tuanzie 34 hapo. Ndio.
Akawaita makutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyo ataisalimisha.
Ndio.
Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Maana kila mtu atakaye nionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamuonea mtu huyo haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Mwalimu, hapa tunajifunza mambo mazito kwamba kila mfuasi wa Kristo lazima ajikane nafsi. Kwanza tunaona mfano huu kwa yeye ambaye tunapaswa kumfuata. Kwanza yeye kama mwalimu alijikana yeye mwenyewe, yani alijikataa kwamba yeye ni Mungu, lakini akakataa ule uungu. Akasema nitaenda kuwafia wanadamu. Akaishi maisha duni sana kwa ajili yetu. Sasa hapa anasema ikiwa mtu anataka kunifuata lazima ajikane tena yeye mwenyewe. Yaani yale yote ambayo mwili wake au niseme kwa kawaida yangepaswa kupendelewa lazima akatae, yani ukatae kabisa yale ambayo nafsi yako inapendelea. Lazima unisikilize mimi. Lazima uwe umfuate mwalimu wako kila sehemu. Ubebe msalaba. Unajua msalaba, kama tukirejea wakati wa nyuma, ilikuwa ni kitu ambacho hamna mtu alikuwa anakipenda. Kwa sababu msalaba ndio ilikuwa adhabu kubwa kabisa ambayo Warumi walimpa mtu ambaye alitenda kosa kubwa sana. Sasa hamna mtu ambaye alitamani kupata msalaba, lakini Yesu anasema kama unataka kunifuata, yale ambayo watu hawataki kuyafuata yachukue. Yaani yale mateso, kwa sababu kila Mkristo ambaye amechagua kuwa Mkristo kweli, kama hajaamua kubeba msalaba, yani kuchukua mateso na kukataa kila kitu ambacho kinampinga Kristo maishani mwake, huyo hajaamua kuwa mwanafunzi. Kwa hiyo hebu Mungu atusaidie, si tuamue kumfuata Yesu, lakini pia tuamue kukataa kila kitu. Na bahati nzuri ni kwamba kila ambaye atakataa nafsi yake ataipata. Kama hapa aliposema, yeyote ambaye ataikataa nafsi yake ataipata, lakini yeye ambaye anataka kuilinda nafsi yake ataipoteza.
Asante. Ni jambo ambalo ni gumu lakini ni la kuzingatia sana. Asante mwenyekiti.
Naam, barikiwa sana Mwalimu Julius. Mpenzi mtazamaji, natumai umepata jambo katika somo la siku hii ya leo. Tukiwa ndio somo la siku ya pili kutoka Sabato, kuwafundisha wanafunzi sehemu ya kwanza. Somo ambalo tunaondoka nalo ni gharama ya wanafunzi. Ni lazima tuikane nafsi yetu. Sijajua wewe kujikana nafsi na maana gani. Huenda ni kuacha kazi, huenda kazi unayoifanya haimpendezi Mungu, huenda kazi unayoifanya inakubana wewe kwenye swala la ibada. Hebu tuangalie gharama ambazo tunazungumzia. So kama wewe ni mwanafunzi wa Kristo, hebu jiulize wewe mwenyewe, hivi hadi sasa hivi gharama gani nimelipia kama mwanafunzi? Ni swali ambalo nakuacha nalo hadi tutakapokutana siku ya kesho. Bwana akubariki na akazidi kuwa pamoja nawe. Basi Mwalimu Julius, karibu kwa ajili ya ombi.
Asante. Asante Yesu kwa kuwa pamoja nasi katika somo hili, gharama ya wanafunzi. Tafadhali tusaidie kulipa gharama hii, kutoa bila kuogopa, kwa sababu tuna hakika ya kupata mengi zaidi katika ufalme wa mbinguni. Kwa jina la Yesu, amen.
Amina.